Hichi cha muda wa kati. Halafu kwa mbele tuone, je, kuna haja pia kurekebisha katiba yetu? Pengine tutakuwa kuna haja sio kuandika mpya, kurekebisha baadhi ya maeneo. Na hata kama tunaandika mpya, lakini kazi kubwa imeshafanywa kwenye maboresho haya ambayo tumeyafanya. Kule ni kwenda kuingiza tu kwenye hiyo katiba. So hilo nakuachieni, mtaleta mapendekezo yenu. Basi najua kwamba kwenye vyama vya siasa hamjakaa vizuri sana, bado kuna vyama vya siasa ushiriki wao bado una, lakini mimi nitaendelea kuengage nao, nitaendelea kukaa nao, kuzungumza nao, niwasikilize na nione wanataka maboresho yepi, tuwafanyie nini. Lengo ni wote twende kwenye reli nani, treni moja. Sio wengine wako kwenye treni, wengine wako nje. Hapana, wote tuingie kwenye treni, tuendeshe siasa zenye tija kwenye nchi yetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwapongeze kwa kazi nzuri iliyofanywa. La mwisho nisizirushe nikajifanya nimelisahau maslahi yenu. Najua kwamba msajili ameishiwa. Na juzi kwenye vikao mmoja kaniambia, mama ndo tupo hapa tunahenya, lakini hata chai msajili hana. Kwa hiyo tuangalie.